Nimeambiwa niongelee historia ya sanaa ya kimapambano ndani ya nchi ya Tanzania. Nimejaribu kutengeneza article ambayo nimeipa jina ya kwamba mapinduzi yaliyofanywa na utamaduni wa hip hop katika sanaa ya Tanzania. Tanzania tulikuwa kama mataifa mengine ya Afrika. Sanaa ilikuwa ni nyenzo ya mapambano ya wanyonge, kuanzia harakati za watu wanatafuta uhuru, ile Tanganyika African Union, Tanganyika African National Union. Kulikuwa na vikundi vya sanaa kwa ajili ya kuleta hamasa ya Watanganyika. Miaka ile walikuwa wanauoga, kwa sababu bado kulikuwa na uoga kwa mkoloni, lakini sanaa miaka ile kupitia TANU, alikuwepo mtu mmoja maarufu sana, nadhani alikuja hata hapa kumtetea Kenyatta atoke jela, alikuwa anaitwa Bibi Titi Mohamed. Bibi Titi Mohamed alikuwa ni msanii before hajawa mwanasiasa. Ni watu ambao walichangia sana katika mapambano ya kutafuta uhuru Tanganyika. Walikuwa ni wasanii. Bibi Titi alikuwa msanii mwimba ngoma tu, kuanzia mambo ya dini huku Maulidi, akahamia kwenye muziki huu wake, akawa anaimba mambo ya kisiasa. Kwa hiyo kabla hata mikutano ya siasa ya kutafuta uhuru haijaanza, walikuwa wanaanza kwanza wasanii kuimba ili kuwaweka sawa makutano wale walioko kwenye mikutano wakae attention, kumpa nafasi Nyerere aweze kutoa hotuba yake. Tulipopata uhuru mwaka 1961, sanaa iliendelea kutumika kama sehemu ya burudani tu ambayo kwa ajili ya kuhamasisha watu sijui wafanye kilimo, watu wa kwa sababu kulikuwa na vita ya ubeberu kipindi hicho, kipindi cha koloni wake ile. Pia sanaa ilitumika sana katika kuhamasisha ujamaa, kuhamasisha watu walime vijijini kule, vijiji vya ujamaa vile, nyimbo zilikuwa zinatumika kuhamasisha watu wajenge utaifa wao. Changamoto ya sanaa ya Tanzania kwa kweli naweza nikasema ilikuwepo hapo, kwa sababu kipindi hicho sanaa baada ya uhuru, sanaa ilibaki kuwa sio ajira rasmi, yani ilikuwa haitambuliki kama ni ajira, na bendi nyingi zilikuwa ni za mashirika ya umma, majeshi, jeshi mnaokuta JKT, sijui jeshi la kujenga taifa ndio linamiliki nini, vyombo vya muziki ndio linamiliki bendi, na ilikuwa ni kazi sana kukutana na mwanamke ni msanii. Yaani baada ya kizazi cha kina Bibi Titi pale ikawa inaonekana sanaa ni uhuni tu. Ndio maana unakuta nyimbo za zamani za wazee wetu, nafasi ambayo anatakiwa kuimba mwanamke unakuta anaimba mwanaume. Kwa hiyo usishangae Tanzania unaweza ukakutana na nyimbo mtu anaimba mambo ya ukewenza, ndoa labda za ukewenza, lakini mwanaume anaimba mume wangu na nini na nini, mwanaume ndo anaimba kwamba ye ni mwanamke. Ina maana kulikuwa hakuna hata wanawake wa kufanya nini, wa kufanya muziki, kwa sababu ilikuwa inaonekana sio kitu ambacho kina mantiki kwenye jamii. Yaani ilikuwa inaonekana ni sehemu ya burudani tu, sio kitu cha muhimu sana kipindi hicho, baada ya uhuru. Lakini kwenye redio ule muziki ukawa famous, na ili watu wakukubali kwenye jamii ilitakiwa uimbe conscious music, yaani ilitakiwa uimbe vitu ambavyo jamii inahitaji ujumbe, yani ujumbe ambao utaigusa jamii, ndio ilikuwa lengo hasa la kufanya, yani ili watu wakukubali kwamba wewe kweli unajua, ilitakiwa uimbe message. Ndio maana ukiangalia Tanzania nyimbo nyingi za rap za mwanzo zilikuwa zinabeba message mbalimbali, ikiwemo za kuprotest jinsi serikali inavyofanya, jinsi serikali ilivyoachana na mambo ya ujamaa, imeamua kufuata ubepari, jinsi serikali inavyofuata mambo ya soko huria yasiyozingatia usawa wala ubora wa vile ambavyo vinaingia katika taifa letu. Kwa hiyo vijana magetoni walikuwa wanaimba kwa ajili ya kuponda ubeberu, ubepari, kwa ajili ya kudefend serikali, yani kuprotest serikali inavyofanya. Nyimbo nyingi sana tukitaja wasanii kuanzia wa mwanzo kabisa, kwanza Unity, sijui kulikuwa na Diplomats, kina Mr. Tusubu, au wengine walifanikiwa kuingia hadi bungeni kwa sababu ya jinsi walivyokuwa nyimbo zao zinawasilisha kero za wananchi. Wananchi waliamini kabisa kwamba hawa hata tukiwapa dhamana ya kuwa wawakilishi wetu kwenye majimbo yetu, wawe ma MP, wana uwezo wa kufanya vizuri kuliko wao wanasiasa. That's why kwenye muziki wa Tanzania mpaka sasa hivi ni wasanii wa hip hop pekee ndio wameweza kuingia na kuaminiwa na jamii kuingia kwenye bunge la nchi yetu. Changamoto kubwa sana serikali walichoamua kukifanya sasa, baada ya kukusanya watu waanze kupigiwa nyimbo zao zipigiwe kwenye redio, ikaja propaganda nyingine, na ni propaganda za siku zote, ubepari ndio uko hivyo.
Ikaja propaganda ya kwamba sasa kila msanii, kila kundi la wasanii inatakiwa liwe na meneja. Kila msanii inatakiwa awe na meneja. Meneja nani? Maajabu, mameneja wa wasanii wakawa ni watangazaji tena wa vyombo vya habari. Yaani watangazaji wa redio ndio mameneja wa wasanii. Kumbe hiyo ilikuwa mwanzo tu wa kuanza kuvuruga malengo na misingi ya hip hop. Wasanii wakaanza kupewa mameneja. Unakuwa na meneja wako labda mtangazaji wa redio, ambaye huyo meneja hakulipi hela, anakupigia nyimbo yako kwenye redio and then anakuandalia show hata nchi nzima. Alafu kwenye ile show hamna makubaliano ya pesa. Huwezi ukapiga kelele. Ukisema kwamba nilipe pesa, nakwambia mimi sinakupigia nyimbo zako kwenye redio na kutafutia umaarufu. Kwa hiyo wasanii wakaanza kuwa wanakandamizwa pia hivyo na vyombo vya habari, kuanzia wamiliki wa vyombo vya habari na wale ambao walikuwa wanajiita mameneja ambao ni watangazaji wa hivyo vyombo vya habari. Wasanii wa hip hop ndio wakawa wa kwanza kugundua kwamba hapa tunafanyiwa ni unyonyaji, wakaanza kuprotest kwamba haiwezekani meneja ndio uwe mtangazaji. Haiwezekani wewe uandae tamasha lako hutaki kunilipa mimi hela ya maana kwa sababu unasema unanipigia nyimbo zangu kwenye nini? Kwenye radio. Hiyo pia ikatokea. Sasa kabla ya hapo, kabla ya hizo mbwembwe zote, hip hop iliwahi kufanya mapinduzi nchini kwetu. Mapinduzi yafuatayo. Kwanza, sanaa ya muziki ilikuwa ni sehemu ya burudani, sio sehemu ya malipo. Watu wakaanza kudai malipo. Mapambano ya kwanza hayo, ambayo sasa hivi wasanii Tanzania wanafaidika kwa malipo ambayo sisi makaka zetu wamefight, na wengine kuna watu wamefariki kwa ajili ya kufight hivyo vitu. Kuna watu wamepata matatizo kwa ajili ya kufight ili wasanii walipwe kipato kizuri. Siku hizi wasanii wanalipwa kipato kizuri, japo ndio hivyo, kuna vitu vyao na wenyewe ukiwasikiliza wana mambo mengi ya kuongea. Na mapinduzi mengine ambayo hip hop ilifanya, ilikuta hakuna hata wanawake wanaoimba. Yaani wanawake walikuwa wanaona ni kitu ambacho ni uhuni, haina faida. Lakini sasa hivi Tanzania hata mzazi akiwa na mtoto wa kike anaimba hawezi akamkataza, tofauti na zamani. Hiyo pia tunahesabu kama mapinduzi ya nini waliofanya wasanii wa hip hop wakali. Waliweza kuinspire jamii na kuamini kwamba hiki kitu ni kinawezekana. Unajua kipindi muziki wa hip hop unaonekana ni uhuni Tanzania, wasanii walibidi kusacrifice. Unajua kulikuwa na magenius ambao walitakiwa wawe maengineer, walitakiwa wawe mapilot, walitakiwa wawe na kazi zao zingine, lakini kwa mapenzi ya hip hop waliamua kuacha hata shule ili wadili na huu muziki wa hip hop. Ndio hao wasanii walifanikiwa kuandika conscious music iliyolazimisha hata wazazi waamini kwamba huu muziki sio uhuni, ni muziki ambao watu wanafikisha hisia zao, watu wanatoa ya moyoni, watu wanaongea yanawakera, watu wanaongea ongea tu. Wapo wasanii kama kina Roma, sijui kina Nay wa Mitego, ndio wako mainstream sasa hivi, labda watu ambao wanajaribu kuiongelea serikali, lakini ni idadi ndogo sana ukilinganisha na watu wanaoimba vitu ambavyo ni secular, yani vitu ambavyo wanaimbia pombe, wanawake, ulevi na kadhalika. Sasa basi, kadri siku zinavyozidi kwenda, jamii inatamani tena kurudi kule tulikotoka. Mfano, ndio nilikuwa namwambia Tafadhili jana kwamba documentary tuliangalia jana, revolution walizozifanya jana miaka ya zamani, mfano wenzetu Kalamashaka. So hata Kalamashaka zamani walikuwa wanapenda kuja kujifunza Tanzania, sijui unaelewa hiyo. Yaani vikundi vyote Kalamashaka, K-South, sijui nani walikuwa wanakuja kujifunza Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio ilikuwa base ya huu muziki wa hip hop katika kufanya mapinduzi. Tulikuwa tuogopi, na ilikuwa ili ukubalike lazima uimbe knowledge. Serikali na hivyo vyombo vya habari ndio vitu vilivyotuharibia sisi game mpaka leo hii Tanzania inaonekana ni watu wakina Diamond tu wabana pua au tunaita umeona na yes, tunafanya tu. Sasa sisi tumefanyeje? Kwa sababu hatujaishia kufurahia kuona hilo kitu. Tulichoamua kufanya sisi sasa, tumeamua kupambana na mfumo moja kwa moja, kama hivyo nilivyokuwa nimewadokeza. Kwanza, Tumeamua wasanii tujitafutie kipato chetu wenyewe ambacho kitakidhi mahitaji yetu yatakayotufanya tusimame katika misingi ambayo ni misingi ya hip hop kabisa. So misingi ya hip hop, tunapoongelea misingi ya hip hop kuna michoro, kuna ma MC kama mimi hivi, kuna knowledge, kuna break dance. Moja ya misingi ya hip hop. Lakini msingi wa knowledge zaidi ndio msingi ambao unapigwa vita. Na vita sio Tanzania, nadhani ni dunia nzima. Ukisikiliza muziki wa hip hop hata wa Marekani wa zamani ukasikiliza na sasa hivi, najua tofauti utaiona. Yaani hiyo haipingiki. Zamani watu walibase kwenye knowledge, sasa hivi watu wanasema tuishafanya mapinduzi, tuishafanya mapinduzi ya nini? Tuimbe tena mambo ya mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi yashafanyika. Sasa hivi tuna uhuru. Hawajui kwamba sasa hivi tuna hali mbaya kuliko hata zamani. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi vyombo vya muziki vya Tanzania havichezi muziki wa conscious. Tuna Baraza la Sanaa Tanzania pia. Hilo Baraza la Sanaa Tanzania sio kwamba linasimamia maadili, ila linaangalia ni nani ambaye amekosoa serikali tumfungie. Lakini mimi nikisema niimbe kwamba niko, yani vile vitu vya ndani na mpenzi wangu ni vimbe hadharani, yani nisiweke maficho wala nini, kwa sababu nyimbo za zamani hata za mapenzi zilikuwa zina mafundisho. Siku hizi nyimbo zenyewe za mapenzi zina mafundisho. Watu wanaongea mambo yao ya ndani yale ambayo ni asirini wanayaweka hadharani. Uweze ukasikia BASATA ameongea, na unaweza ukakuta hata spika wa bunge anaucheza huo wimbo hadharani. Serikali itafungia wimbo ambao labda nimemwongelea serikali, bwana mnafanya hivi hivi, mnavyofanya sio vizuri, kwa nini mnauza dhahabu hii? Dhahabu hii lazima ukutane na changamoto kama hizo ambazo watu wana, unajua watu wana hofu Tanzania. Tanzania watu wana hofu sana miaka hii. Ni wachache ambao tunajitolea na kusema ukweli kwamba bwana, mimi naongea, siogopi sijui kufungwa, siogopi kufanyeje, ila mimi nachoongea naongea kwa misingi ya kwamba nachoongea ni ukweli. Hata nikisimamishwa popote mimi nitasema hiki ni ukweli, kwa misingi ya sheria, kwa misingi ya nini, hiki ni kweli. Ndio hicho tunachofanya sisi. Kingine ambacho tumeamua kufanya wanaharakati, kwa sababu Tanzania hata biashara ya muziki haipo siku hizi. Tanzania akiuza albamu yake anauza hadi copyright. Yaani mimi nikitengeneza albamu leo nikakuuzia wewe, wewe utauza muziki, si unajua unaishi miaka zaidi ya 1000 na karne, yaani miaka yote. Mimi ukinipa milioni yangu 10 nachukua, wewe unabaki unauza ile kazi yangu mpaka kufa kwako, mpaka wajukuu zako na kuendelea. Lakini mimi msanii nakuwa sina tena copyright na ile kazi. Hata leo hii nikisema nichukue zile nyimbo zangu za zamani niweke mtandaoni, utanimaindi kwa sababu copyright ni yako. Hiyo pia ikawa changamoto. Wasanii wakaacha kutoa albamu. Muhindi akawa anasema albamu hazifanyeje? Hazina biashara. Ni kupoteza hela. Bora niuze albamu za gospel, albamu za hip hop, za muziki wenu wa Bongo Flava staki. Kwa sababu watu wameanza kudai maslahi na wameanza kuhoji kuhusu copyright. Lakini sisi wasanii wa underground wa hip hop ambao tumeamua sasa kusimamisha, kuirudisha hip hop, kusimamisha misingi ya hip hop, kutoa knowledge kwa jamii, kufanya mapinduzi na mapambano katika jamii yetu, tumeamua kuendelea kutoa albamu, na albamu zetu hatuweki kwenye mainstream kwamba tuweke sijui kwenye social network, kwa sababu mimi leo hii sina followers wengi, muone, sina watu watakao play nyimbo zangu nyingi kwenye mtandao ifike hatua kwamba labda na mimi nipate hela, lakini nina uwezo wa kuuza albamu yangu mkononi. Kwa hiyo mimi natengeneza albamu and then nakuwa nayo, kama ni kukurushia WhatsApp, kwenye email, kwenye Telegram, unanitumia hela yangu, mimi nakuuzia albamu. Yaani tunauza wenyewe mkononi sasa hivi. Hiyo imekuwa ni njia nyingine ambayo inatusaidia sisi kupata nini? Kupata kipato. Kwa mfano, naweza nikawa na albamu afu na mashabiki labda 500, and then wale mashabiki 500, let's say nikauza labda kwa hela ya Kenya, nikauza hata mia mia mia, hata 1000, hata 500, 500 basi. 500 ile 500 albamu yangu kwa hela ya Kenya nikawa nauza nikiwa na watu 100 tayari na kahela ambako kidogo kananisaidia. Nikiwa na mashabiki 1000 ni hela nyingi kwa ujumla. Je, katika labda Watanzania ambao ni milioni 60 na kitu, unashindwa msanii kutafuta watu wako hata 100, 200 ambao ni mashabiki kindakindaki, sijui tutumie neno gani, yaani mashabiki ambao wako na wewe miaka yote. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo tumeamua kuzitumia ili tuondokane na hili tatizo ambalo liwakuta kaka zetu, tuondokane na changamoto zilizopo sasa hivi. Nadhani
Some verses praised the rulers because they had to, but in between the lines, they hid a lot of the truth behind what was actually happening. So there are different poets who have made impactful changes, but their work, the government refuses to see their work as a part of change making. Instead, they use them for their own benefits. For instance, if you see of all the people who wrote poems which talked about corruptions, independence, stuff like that, their work are now being used at school. Like we use their books to read and use them to, how do I say this? To do an exam for them. For example, there is Shaaban Robert, if you've heard of it. There's Mashairi ya Chaka Cheka. Like they wrote very impactful things, but then their work is not recognized for being part of the change, but instead they are recognized as being the tools that are used for people to learn. So when independence arrived in 1961, poetry marched alongside under the dream of Ujamaa, and some poets celebrated this socialist vision. Others were asked hard questions, but they just don't feel like it aligns with the government's visions. Another example is, for example, the pageantry industry. I've been in the pageantry industry before, and this year, this thing called, if you know about Miss World, like there's Miss Tanzania, Miss Kenya, they prohibited Miss Tanzania to happen just because it does not give the advantage to the government. So when you get back to the reality of it, is artists like poets, especially in the poets industry, we cannot flourish in our country because there are some certain rules, systems, and principles that limit and prohibit us to further our works. There's a lot of work that has been done, but no one can see them and no one has the ability to show them out because there's already rules that you are not supposed to do this. If you are going to talk about change or justice, we're not going to allow you unless it's something that the government will benefit. Maybe like talk about tourism to promote us. If you don't talk about things to promote the government, then we won't.
Ujamaa, meaning familyhood. Nyerere first used this term in a speech on land policy a few months after his resignation. He began to develop Ujamaa into a comprehensive political ideology that combined African nationalism with his own unorthodox theory of socialism that rejected Marx's theory of class conflict. Nyerere relied on hope of a romantic pre-colonial society and was very much his own political invention. Ujamaa became Nyerere's governing ideology from his own life. And I think this is what you talked about today. And I think it's a very important book. I think it will be read at some point.
Unaona kama ni sehemu tu ya maisha, lakini ndio hiyo sanaa nazungumza. Tunatumia nyimbo, tunatumia vitu mbalimbali kuweza kutoa hamasa, na hii sanaa zimekuwa zinatumika pia hata kwenye nasema rite of passage, pia kwenye makuzi au malezi ya watoto kuwafanya wawe wakubwa. Lakini shida ambayo mimi sasa from my perspective naona kwamba shida ilianza baada ya ukoloni na baada ya ukoloni kwa maana moja. Kwa wakati wa ukoloni wamezungumzwa watu wametajwa kama Shaaban Robert, wakina Bibi Titi na watu wengine, lakini mimi nitashare zaidi vile ambavyo nime experience kwa kunaweza kusema zamani sanaa ilikuwa inawafikia moja kwa moja watu, yaani ilikuwa rahisi sana msanii kuweza kufikia audience kwa maana ya vitu vingi kwa vinafanyika moja kwa moja kwa watu. Kama unaandaa show utaenda kwa watu moja kwa moja, watasikia, watajifunza, watafanya maamuzi, which is pia ilikuwa ina matokeo makubwa sana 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 sana. Lakini kwa sababu sasa za kisiasa ikatengenezwa namna ya kulimit kufanya sanaa isiwe accessible na watu wengi, na hivyo basi nafikiri kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalitokea kama hivyo kuwakamata ama kuwafunga wale ambao wanafanya sanaa, lakini vile vile Wakaanza sasa kuwatumia hao ambao wanafanya sanaa, kuwatumia kwa maana ya msanii inabidi uchague upande, kama uko upande wetu sisi wa serikali ama uko upande wa watu wengi ama wananchi. Kwa hiyo hii ikapelekea sasa wasanii, haijalishi unafanya sanaa gani, uwe unaimba, uwe unachora, uwe unafanya nini, uwe unafanya labda filamu, unaigiza na vitu kama hivyo, maanake haupati zile platform za kufanya wewe watu wapate hizo sanaa yako. Lakini kama ikitokea sasa ukawa umefanya na unawafikia watu moja kwa moja, manake utakuwa na options mbili: kuwafikia watu moja kwa moja na kubadilisha mitazamo yao, au na serikali iwe inakutafuta, au serikali ikutumie wewe ili kubrainwash watu. Umeelewa vizuri? Au ili usizungumze kabisa, ikutumie tu kama, tunasema ikutumie tu kama tishu. Tutawapa mfano. Kuna wasanii ambao kwa kesi ya Tanzania walivyoanza sanaa yao ilikuwa ninaweza kusema ya kiharakati, kwa maana activism. Wapo wasanii ambao walikuwa wanafanya kama spoken words na wanazungumza masuala mbalimbali. Kuna msanii alikuwa maarufu sana, alikuwa na karakta wake anamtaja, anaitwa Mjomba. Yaani akizungumza, akiwa anamzungumzia huyo Mjomba, watu wanaelewa, wanapata ile hamasa kujua kwamba Mjomba amefanya moja, mbili, tatu, sasa hivi we can relate, tunajifunza. Lakini ghafla ghafla tu haimbi tena kuhusu Mjomba huyo msanii leo hii, wala hana mawasiliano ya moja kwa moja na watu. Kwa hiyo anaimba, yaani kutoka kuimba interest za watu wengi, sasa anaimba interest za watu wachache. Lakini pia na wakati huo anaimba interest za watu wachache, inawezekana pia ndo akawa kipindi ambacho pengine anapata hela nyingi sana.
Za sisi sana.
Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa maana ya hapa kati sasa, pamoja na hayo yote na kuja matumizi ya digitali na vitu kama hivyo, ndo kabisa amezungumza Mvuja Jasho pale, kuna issue nzima za media na nini na vitu kama hivyo. Siasa ina control media, naweza kusema hivyo, kwa maana siasa imetengeneza mifumo ya kitu gani ambacho wewe kama media unaweza ukazungumza kwa ajili ya kwa maslahi ya siasa, lakini sio kwa maslahi ya watu wengi, naweza kusema hivyo. Kwa maana leo hii mtu akitoa wimbo ambao unagusa watu wengi, kwanza anaonekana kama anaenda kinyume nao. Leo hii kuna wasanii wanaimba hard topics, wanaimba vitu vigumu ambavyo wanasiasa hawapendi kuvisikia. Naweza kusema hivi. Jana kuna msemo tulijifunza, wasema disturb kitu gani Kiingereza hivyo wanachanganya, lakini nilielewa kwamba ule muda ambao jamii inapata tabu sana ni muda mzuri sana kwa msanii kufanya kitu, si ndio?
Ndio.
Ambapo na muda mbaya wa kufanya, yani na vice versa, naweza kusema kwa kifupi. Kwa hiyo wasanii sasa, kwa sababu kuna media, matumizi ya media na vitu kama hivyo, na vyote vinatawaliwa ama vipo chini ya siasa, maana yake na imetengeneza mazingira magumu sasa wale ambao wanafanya hizi harakati, wanafanya sanaa kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu waweze kukosa access. Leo tuna msanii kama Mdai Jasho na amekiri hapo, amesema kwamba yeye anafanya sanaa yake anajua kwamba haitaenda huko. Sawa? Kwa hiyo hivi vitu vyote vimepelekea kupunguza zile harakati kwenye upande mzima wa sanaa. Na hii sasa imepelekea sio wafanya filamu, sio wafanya muziki, sio wafanya aina zozote zile za sanaa. Wamekuwa sasa na mitazamo ya kisiasa. Yaani karibia wote. Leo hii chama fulani kifanya kikao, kinaita wasanii wote wakubwa wa Tanzania waonyeshe kama wako upande wa iko chama. Sijui umeelewa vizuri. Kiasi kwamba na ukija kwenye uhalisia ukilinganisha labda watu wengi, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuwa na chama, si ndio? Unakuta mtu mwingine sio chama kile. Kwa hiyo msanii anaacha kufanya kazi kwa ajili ya watu wengi, anafanya kazi kwa ajili ya watu wachache. Na ukienda kinyume, na ndio maana utakuta wale wasanii wote, na mimi nilikuwa najiuliza inakuwaje wale top, tunasema A-list artist wote wanafanana mitazamo. Yaani kitu ambacho hadi leo mimi I don't know, lakini sioni kama kuna sababu za kutosha kusema A-list wote wawe chama fulani cha siasa. What if wangekuwa A-list artist wote wale, kila mtu ana mitazamo tofauti tofauti, Ingekuwa inapendeza hata the way wanavyo communicate na jamii yao na jamii moja kwa moja, maanake kingekuwa kinabeba upande huu na wengine nao maanake kingekuwa kinabeba upande huu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hiyo ndio hali ya swala zima la sanaa na siasa, na naweza kusema sanaa activism kwa ujumla kwa upande wa Tanzania, kwa namna ambavyo mimi naona. Kwa hiyo leo hii ukifanya activism, tunajua kwamba tuna fursa za hizi social media na social platforms mbalimbali, manake ni labda uwe na mbinu nzuri ya kutumia media na technology ili kuweza kuwafikia wengi. Lakini kama unataka kutumia traditional ways za kufanya kazi ya sanaa, haupati access, kwa sababu leo hii ili ufanye performance, ufanye shughuli yako, ni lazima uombe kibali. Ili uombe kibali lazima tukuulize unaenda kuongea nini, iko unachokiongea kama akina hawana interest nacho, maanake wewe kufanya. Lakini kama unafanya sanaa, wewe unaona mimi acha nifanye, acha watakavyonielewa wanielewe, lakini mtu inabidi usifanye kwa sababu haujamfavor yeye. Na wale wote ambao wanakuwa na mitazamo tofauti wanakuwa described kama hao wanaenda kinyume. Leo hii kuna watu wanaimba kuhusu siasa, kinachotokea mtu kama Roma Mkatoliki, sijui nani nani huko, lakini the way tunaperceive kwamba hawa wako kinyume na serikali, na hata wao wenyewe vile vile hawana audacity ya kusema kutembea kwa amani kabisa kwamba kama hivi bwana, oh, mimi naimba hivi lakini mimi my wish kwamba kama inatokea wasanii wana mitazamo tofauti tofauti ya kisiasa, ni sawa. Kwa mtazamo wangu ni sawa kuwa na mitazamo tofauti tofauti ya kisiasa, lakini tusidanganyane kwamba eti wasanii wote wana mtazamo sawa. Leo hii nitataja pia baadhi ya watu, na mtu ambaye mpaka leo bado anaendelea kufanya, wapo ambao wanaendelea kufanya, tuna appreciate, wanafanya activism, mtu kama Masudi Kipanya anachora vibonzo mbalimbali ambavyo yeye kwa mtazamo wake anaona, ila wewe ukikisoma pia unapata ujumbe wako ambao unauona.